Na nitasoma. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Jethro mkwewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Hebron. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakiteketei. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Bwana asifiwe sana. Kabla ya Mungu kuzungumza na wewe, ama kabla hajataka kukuelekeza vile utaenda, mpaka kukubali kudika. Haleluya. Bado hujaelewa. Bwana asifiwe sana. Hapa ni neno la Mungu linahubiriwa. Baada ya neno la ama kabla ya neno, baada ya hilo neno kijiti kinateketea ama msitu wabia hia. Na ndio kwa Kizungu inasema bush ama bush si kichaka. Lakini hapa inasema ni kijiti. Lakini msitu, Biblia inasema kwamba msitu ukaanza kuungua moto. Na kwa sababu ile kijiti kilipokuwa kinaungua, Biblia inasema kwamba kile kijiti kinaungua lakini ndio chivesia. Haleluya. Ama ukusha msitu wabia hia lakini ndio uwepotoka hivi. Tuko pamoja lakini hapo. Unaona atangara nikishi kichabia hia sipaka ifush bwekirie jivime ama ile mpaka iishe. Lakini Biblia inasema kwamba kile kijiti hakikwisha, kilizidi kuteketea. Na akasema hii ni mambo makubwa. Na alipoyaona ni mambo makubwa, Biblia inasema alikubali kuangalia. Haleluya. Sasa utakapokubali kuangalia njia ya Mungu na ukubali kusikia neno la Mungu na ukubali kupata mwelekeo, ndio Mungu atakuita ili akupatie mwelekeo. Haleluya. Sasa watu wengi wamesikia neno la Mungu na neno la Mungu waliishi, na watu wamesikia neno la Mungu mpaka wakalichukua kama ni historia. Hawageuki. Lakini hapa Musa alikubali kufanya nini? Kugeuka. Na alipokubali kugeuka, ukikubali kugeuka ndipo utajua makosa yako. Haleluya. Kama ukikubali kugeuka ndio utajua makosa yako. Sasa watu wengi hawataki kugeuka. Neno linahubiriwa, makumi mwana odeka aha. Shosha dakaisha. Maana ndio watu wanakaga hivi. Makunde mwana odeka aha. Ili imeacha wadatu. Bwana sasa. Neno linahubiriwa, pengine nimehubiriwa mambo ya mavazi ya nguo, vile watu wanavaa vibaya mbele za Mungu. Sema makumo ya mwana odeka haidime. Haila goshaida. Atangera koko na simu kumkabia. Ai imelele kwa sinda hapo. Ila goshe sinda kulola. Bwana asifiwe sana. Sasa neno la Mungu linapohubiriwa, ama Roho wa Bwana anapotuma neno, ama Mungu anapotuma ujumbe, kwa hivyo kuna kitu ambacho Mungu anataka watu wapate direction. Hapa Musa kwa nini anaitwa na Mungu? Na unaona huyu alikuwa ni mtumishi. Kwa kiwa wendelisha ng'ombe, mkindo ng'ombe. Alienda kuchunga kondoo ramugo swake.
Archbishop wa Midiani. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati alipokuwa anaenda kuchunga, kitu gani kilitokea huko kwao? Ukifuata Biblia inasema kwamba alikuwa anadhaniwa ameua mtu. Maana Biblia inasema kwamba aliua mtu. Na alikuwa anataka kwenda kuua mwingine. Wale wakasema hapa bwana kukunda kubwaga sosha mtu kumbwagasha. Ndio akakimbia. Sasa Bwana anataka kumtokea. Bwana anataka kumpatia direction. Bwana anataka kumwambia usikufe na hii roho ya kuua ndani ya maisha yako. Usikufe na hii damu. Haleluya. Kusefo na ipanga mikononi. Malaika akaweka moto, kaweka moto. Roho Bwana akawakisha moto kichaka. Na yeye akaangalia akaona, ai. Kwanza nafikiri kama aliweka moyo wake kwa mgumu, lakini alipoona mambo yamezidi, ndipo akakubali kuangalia. Hai. Wewe shisa kashabia lungwa ule nikichiko na shisebesia. Haleluya. Haleluya. Hebu jirudishe kama Musa, Musa ndiye Musa kwamba kuna kichaka kinaungua. Na wakati mwanadamu anapokubali kugeuka kwa ajili ya neno la Mungu, na wakati anapokubali kugeuka, Mungu anampatia direction. Na ndipo unaona watu wanateseka kwa sababu hawataki direction. Haleluya. Kama watu watakubali direction ya Mungu, hakuna mateso. Hii sasa watu wako kwa barabara. Hadi lolangara na nazarelo kwa msabuni lohi. Nazarelo ushuge kwa madhabahu. Sasa kama madhabahu haiwezi kuvunjwa bila neno la Mungu. Haleluya. Madhabahu siwezi enda kwenda kukapusha bantu kuweze kung'ang'ana nacho na kuchilasa masego katika jina la Yesu. Oh, sijui nini. Ameisha msalabani. Mpaka ufundishwe. Hii kikapu ilikuwa ni ya ukoo. Ukoo mzima watu kama 3,000. Na ono mun kwa chasi kwa necho kikapu. Unapata? Sasa wewe usipong'ang'ana uelewe neno la Mungu, ndio ujitoe pale kwa ile kapu. Kwani kikapu ni ukoo, na wewe umetoka katika madhabahu za ukoo. So achana na vikapu za wenyewe. Sasa shida ya kwamba watu hawataki kugeuka, hawataki kupewa direction na Mungu. Watu wako kwa vikapu, tena wako katika neno la Mungu. Sasa ndio beni benda alombia watu, yani ng'ombe ya kindo yaketi tukeza no munyondo akonya malombi. Na kola kianya. Hadi na Bwana. Hadi hai na kuba kusikira bajisifu ba. Hai Mungu Bwana amerekudizikana. Hata kabla kusozwe malombi ndugu. Leka isifu botu kuchuku cha mzedu damete kuzikanwa Bwana. Damete kupata tevu cha mzedu ongoza kwa kichuku cha mzedu. Na kwa mkoba ngo kwa lombelo kitu ku. Unanipata? Wanzikana. Ndio watu sasa wanajitesa. Maana ninajua kuna mwingine malundu siku alikuwa na mpango ya ng'ombe ahona mere kufuma ndugu. Hai ndugu kumanyesha. Kumanye mwachamile mtu nenda. Vedenda nokuswin kwa bangwana nokuswicha shelemba shelemba swin hapo. Wakunde kwa nchoki. Venda bukasha kindo se chokirafu mengera hamerefu mama dungera rafu mia revinuga mpaka Isaki ndo imwachabaza. Kachakaba simu haingi ocha nikote bwana kunde kwa nchoki. Lakini simu nede upon mwandu wangu mwandu ko referent kulenda kwanya malombe ka kichuku. Basi mwende mfanye bwana, kama mtaki kugeuka mtafanywaje? Maana sasa haya hapa Musa anakubali kufanya nini? Kugeuka. Sasa anapokubali kugeuka anaitwa jina lake. Halo. Unapokubali kugeuka unaitwa jina lako mwenyewe. Kabona kwa bango Mkamburi ni Mkamburi. Basi. Sio ati mimi ni mwana galuka a. Amabe ni mwana galukenyi a. Ni wewe mwenyewe utakapogeuka. Sasa kabona bakuona kwa galuka Naweza kukotia Bwana nechi ichodesha nyama ka lema mana rako ohono na bana bakunde kocheke. Hai, takona kuria Bwana. Hai mwana mede kugaluka. Haleluya.
Amen.
Nimeangalia kijiti hakiteketei na nikaambiwa hapo ninaposimama ni mahali patakatifu, na Bwana akaniambia nitoe viatu. Viatu ni ngoro ishe koja nde ya majagajaga yafumie kwapo ndio iko. Haleluya.
Amen.
Sasa hapo ni wewe mwenyewe utakaposimama imara, maana utakapokataa kusimama imara, basi hawa watu watakuweza, maana watakuletea changamoto. Siko unanielewa? Ukianza kutangaza tangaza ati sikunde kikapu sijui kunde ki, wataenda wafanye miungu zao navyo kuneka njala. Kadwa limata kadwa boikiria nguku nguku kukongoda putu na sheria chezwe chenji nganga ekuchabu kasubuhi sanderiko ekuchabu ya malakeni 10 sanderiko hai wako mke kudado moko hapo na misogi zamie waida katika jina la Yesu rudi kwako. Wapi? Wewe mwenyewe. Bwana sio sawa. Ni wewe mwenyewe. Hata usiangalie watu hao, watu macho nyekundu sakazi kana bakabani veke baba lucho na kenyu kirama hao, wachana na huyo mama ya watu. Hapa Mungu anamuita Musa mwenyewe. Ndio wango shamu kajirani anakuita wewe mwenyewe. Hapo Biblia inasema nini? Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipomuona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya ile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Haleluya. Mungu alipokubali yule Musa amekugeuka, Mungu atakapokubali, atakapoangalia wewe umegeuka, ndio atakwambia, atakuita kwa jina lako. Haleluya.
Amina.
Ndio atakuita kwa jina lako. Ndio ubanga irina kichuku uwakubanga okwekeri piuniva laila rimini antabiniva shine antadivel. Wapendwa, kama unataka kutoka katika madhabahu, hapa Musa anaitwa peke yake. Naomo nenda kubali kugaluka, ndio Mungu akamwita. Lakini kamwona kusekubalie kugaluka, hata usikie hapa baraka kuna miujiza, hakuna siku utaona baraka zako. Maana kwa daranganya abantu aine kuna nenda ina mwana niko nibarikiwa, ne kuna nenda ina nde mwana ande mwana kana kawera lumbo ngoko ni poilwa hadivanta riminia puniva shine rivel live light dibinta teve shine diventa. Musa kaitwa na Mungu mwenyewe kwa jina lake. Ohono kubonyereka mwarako kwekeri sibakuchukubangi hata kama mliwekwa katika hiyo mkoba moja, lakini wewe una makosa kwa sababu wewe ulijishirikisha hapo. Wewe ni mwana. Sasa hapa Musa anataka kutolewa katika maagano ya ukoo wao, lakini wakati wakubali kugaluka. Kwa galuka he oke Musa ho kwa galuka oke Lydia he kwa galuka oke Mkamburi he kwa galuka. Sasa unapewa direction. Haleluya.
Amen.
Piuni valaile liminia. Kama hutageuka huwezi kupewa direction. Kwa daka za mtu lalamika toe. Na ndipo tunaona watu wa Mungu wanateseka, wanalalamika. Unalalamikia nini? Hapa Musa alifanya nini?
Geuka.
Aligeuka nukukabangwa, na alipoitwa ndio akajulishwa mambo. Kaambiwa olako kona vadu, funya vadu, mahali umesimama ni mahali patakatifu. Lakini viatu si hivi, viatu ya roho. Odeka na seso obwaki, aliuzika mtu, aliua mtu na akazika. Haleluya.
Amen.
Sasa unaona watu hawataki kupewa direction. Piuni valaida riminita, piuni tavel.
Unakuta kanisa dada alitoa mimba, bado anang'ang'ana. Haina venda mlunguni. Haina venda mlunguni. Haina mara pele haina. Anafunga na kuomba. Hata ufunge na kuomba, hai lazima. Unaitwa kwa jina lako. Unaitwa kwa jina lako. Toa yale uliyoyafanya. Musa alikuwa ameua mtu, akakubali kutubu, akakubali kuinja Yesu. Ndio Bwana sasa akampatia direction. Na ndipo unakuta saa hii watu wanang'ang'ana, hai Bwana ni mwema. Bado Bwana ni mwema na haonekani. Bwana gani huyu? Mimi wanauliza kama maswali sana. Kama yule Mungu niliyemjua, yule Yesu aliyeniita na Yesu aliyeniongoza mpaka nikaelewa neno la Mungu, na Roho wa Mungu aliye hai kwa ajili ya kanisa la Mungu. Na ndipo unakuta watu sasa wanajitesa, hawataki kusikia neno la Mungu na hawataki kufuata mtu aliyepakwa mafuta na Mungu. Hiyo ndio shida sana. Hawataki wala sio sana. Na ambapo kuna siri kubwa sana katika kanisa la Mungu. Elijah alikuwa ni mtumishi wa nani? Alikuwa na Elijah alikuwa mtumishi wa Mungu, nabii, prophet of God, si ndio? Ndio Biblia inasema na maandiko zinasema hivyo. Alafu Elisha Bado sasa ukisoma Biblia inasema kwamba roho wa Elijah ako kwa Elisha, si roho sasa wa Mungu. Wasikia kama mtu kusema sasa. Unanifuata? Ndio sasa watu waelewe. Sasa tutazungumza nini ndio vipi ndio uelewe? Yule Elijah ndio aliitwa na Mungu, akapewa roho wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa akafanya kazi ili wakati anapoondoka huyu roho hawezi kutupwa angani ama hawezi mpaka awachie mtu. Na huyu roho akawachiwa nani? Elisha. Na sasa ikawa ni roho wa Elijah ako ndani ya Eli. Jua mnanipata? Na manabii, watoto wa manabii wakaona huko, wakaona kuna kitu kiko juu ya Elisha. Na wakakuja kwake. Akasema sasa wewe kuna kitu juu yako. Tumekuja utufundishe. Tunaona roho wa Elijah ako juu ya. Sasa hawasemi roho wa Mungu, wanasema roho wa Eli. Na ndipo unakuta saa hii watu wengi wametatizana na watumishi wa Mungu, wanaenda kama pengine wanaenda kufungua makanisa. Ile makanisa haiwezi kufanya kazi. Maana hawana roho ya yule mchungaji. Sio unanipa? Huyu ni apostle, ni roho wa Mungu. Sasa wewe ukiwa ni pastor wangu, lazima uende na pastor wako, uende na roho ya apostle. Sasa hapa hata nikushinga mafudaha kunikalia kunyenyeke, lakini kafumaja naweza kushinga mafuda. Ile roho ya apostle atarudi hapa. Tabaki peke yako. Pia unanielewa? Na ndipo unakuta watu sasa wanateseka. Mimi naulizaga mtu, wewe mchungaji, sijui nini, ulitoka wapi? Ama kwa dumilo hao, ulitumwa wapi? Hai? Ndio nasikia bora nende fungua siku hiyo. Nani alikuombea? Hai? Niliombewa na mchungaji fulani. Hata nikaona huduma imekuwa nzuri, imepamba moto. Ehe. Na sasa yuko kwa mchungaji gani? Hai, yule sijui nini mambo ya usinieleze mambo ya mchungaji.
Sasa yuko kwa wapi? Hai, nilienda kwa mchungaji fulani, hata hiyo nikaona hatusikizani, nikaenda kwa mwingine. Sasa huyo ndio amekuombea yeye. Rudi pale pale. Sasa ndugu. Sasa ndugu bwana kwenda kunyenyekea nyenyekea. Basi utakana njaa zako hivyo. Maana roho yule uliopewa na yule mtumishi ni wa baraka. Ni wa baraka. Na ni roho wa kukupeleka mbali, na alikuombea kwa moyo mmoja. Sasa wewe ndio uko na shida. Toa viatu. Bwana sasa wewe ndio uko na nini? Na shida. Hapo Biblia inasema nini? Inasema Bwana.